Mi binafsi huwa ni Yanga na nilihama kuanzia Haji Manara alivyohama. Kwa hiyo mimi nahamaga na Haji, lakini Yanga ni timu nzuri na inafanya vizuri, so inawezekana wengine wakafata pia, au Hamisa akawa ni chachu ya kutufanya watu waendelee kutufata tulipo. Wema. Ya, natamani Wema aingie, mwingine nani? Wema.
Peke yake. Alikuwepo pia jana.
Ya, nilimwona alipendeza sana.
Natamani awe na nani? Whozu huyo au
Bwana sasa atamtafuta yeye. Mimi nachotaka tu ndoa, awe happy na yeye aingie, apate familia yake, apate mtoto wake, maisha yaendelee. Ni bwana gani, yukoje, anafananaje, yeye atamchagua.
napenda kujua tafsiri ya hii happy. Huwa mnapenda rafiki zenu watu wenu wa karibu wawe na furaha ya aina gani kwenye ndoa zao?
Unajua tunaishi mara moja, maisha hayajirudii. So unapoishi hakikisha yani unakuwa happy na kile kitu ambacho kiko mbele yako. Yale maisha ya kuishi tu, navumilia, sijui hivi, yalishapitwa na wakati.
Hamisa na Azizi wapendane, wasisikilize maneno ya watu, lakini pia kwa kuwa ni couple yenye nguvu, watafute kitu cha kufanya ambacho kitawaingizia pesa. Nafikiri kwenye mahusiano furaha ipo, lakini pesa zikiwepo zaidi kunanogesha. Kwa hiyo wakitafuta kitu cha kuwaingizia pesa itakuwa ni nzuri kwao wote, kwa Mr and Mrs. Na Hamisa, mashallah, pesa anaijua, anaipenda. Kwa hiyo nafikiri atachukua ushauri.
Eh.
Mi sinaga gharama, lakini kiatu na pochi na miwani huwaga ni vitu vyangu vya gharama sana. Kwa hiyo kwenye kiatu, pochi na miwani ni vitu vya gharama, lakini nguo kawaida, affordable tu.
Nguo shilingi ngapi?
Sikumbuki, unajua vitambaa vyangu mimi mita 20, mita 17. Kwa hiyo najua wanaojua material hii wanajua bei yake ni kawaida, lakini sio pia kawaida bei rahisi sana, lakini ni kawaida tu. Siingizi sana pesa kwenye mavazi siku hizi.
Eti.
Yeah.
Hii inaitwaje hii? Hii ya shingoni.
Hii inaitwa Brooklyn.
Ni shilingi ngapi nayo au umesahau?
Inategemea, kuna watu wanauza mita 60, kuna watu wanauza wanalipa wanauza shingapi. Sasa inategemea na kila mtu, lakini mimi nimeagiza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwepo tu. Unajua mimi nilikuwa mshonaji na ni muuza vitambaa, kwa hiyo material nyingi ninazo mwenyewe na huwa naagiza.
Tangu Hamisa atangazwe nia ya kuolewa, nimeona madaktari vidole wengi mnajitokeza, wenye mishavu kama kapula mama, wenye mishavu kama mifuko ya Timberland, mnajitokeza, kila mmoja aifanya yeye mshauri, kila mmoja aifanya yeye anamjua sana Hamisa, kila mmoja alifanya yeye ndo anamjua sana Hamisa, anamuongelea sana Hamisa. Naomba niwaambie kitu, wenye mishavu kama vile kapula mama, mwacheni mtoto wa watu aolewe, mwacheni mtoto wa watu apate baraka yake Mwenyezi Mungu alomwandikia. Msijifanye nyinyi kama daktari vidole. Yaani Hamisa watu wote mkawa wajuksi hapa, wala maneno hamjaongea. Lakini tangu Hamisa ameanza kutangazania kuolewa na huyu Aziz Ki, basi imekuwa matatizo. Kila mtu anazuka na kiroja chake. Kila mtu yeye ndio mwongeaji, kila mtu yeye ndio msemaji. Wengine hata hamjui kusema, mna udata, lakini bado mtaka kusema mambo ya watu. Mwacheni mtoto wa watu aloe. Natoa tamko kama mjomba wa Hamisa, mwacheni mtoto wa watu, Mwenyezi Mungu ampe baraka aliyomwandikia. Wewe unanijua saizi mwenye midole kama tangawizi za Lushoto. Wewe mwingine unajijua kabisa mwenye uso mpana kala ndio about ya maringo kawe. Kaeni pembeni, mwacheni mtoto wa watu Mwenyezi Mungu alichomwandikia, kubra Mwenyezi Mungu katimie. Naona watu wengi sana, kila mtu aifanya kumshauri Hamisa, mfanye hiki. Maisha yake kipindi mtoto wake anahangaika naye, watoto wake anahangaika nao, hamkuwepo. Mwacheni mtoto wa watu. Nakwambia kabisa, wewe mwenye mdomo kama manyongeza. Tayari kabisa nikusikie. Wewe mwenye mdomo kama chupa ya chai wewe. Mashavu uso umekushuka vile unachungulia kwenye punda anachungulia kwenye kisima. Acheni mtoto wa watu aolewe, acheni mtoto wa watu baraka Mwenyezi Mungu imfikie. Kama nyota zenu ngumu nyinyi, kama nyota zenu bubu nyinyi, madaktari mmekuwa wengi, onyesha vidole mmekuwa wengi, wengine mna shingo kama vile gari ya kunyonya maji taka. Full stop. Mwacheni mtoto watu Mwenyezi Mungu ambariki kila chemo. Msijifanye mnamjua sana. Msifanye mnamjua sana. Mwacheni Yesu wa kwanza kuolewa dunia hii, mwacheni kwanza. Mwacheni. Watu mmekuwa bila muombe heri, mmekuwa mtu mnamuombea shari, maneno kibao kama dari wa vyumba. Hebu full stop, nimetamka.